Na mtazamaji wa Bongo Plus TV unaweza kutazama hapa kutokea hapa Black Point, kijiji cha Makumbusho kulikuwa nafanyika event ya Miss Kinondoni, na hapa niko na Miss ambaye ameshika namba 3. Kama unaweza kuangalia ni mrembo kabisa, kwa hiyo hata nafasi ambayo ameikamata pia ana deserve. Hongera sana.
Asante.
Niambie jina lako unaitwa nani na ilikuwaje ukaingia katika masuala ya umisi na unazungumzaje kushika nafasi ya 3?
Kwa majina naitwa Fatma Suleiman na nilishiriki Miss Kinondoni kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu. Nina mpango wa kushiriki Miss Tanzania na kuwa Miss Tanzania. So nilikuwa katika kutafuta ndoto yangu na najisikia furaha sana kuwa second runner up usiku wa leo, ila nina mengi ambayo nimejifunza kupitia shindano hili na ninategemea kwamba kupitia shindano hili kuna mabadiliko mengi ambayo nitayafanya kwenye mashindano yangu yajayo, nikianzia na shindano la Miss Dar mpaka kuendelea mashindano ya Miss Tanzania.
Mimi nikupongeze sana kwa sababu umeingia katika top 3. Top 3 ni nafasi ambayo inakupeleka pia katika Miss Zone. Kupata na opportunity kama hii hapo, kwa upande wako wewe unaizungumziaje na mashabiki zako na watu ambao wanakufuatia sasa hivi? Nimeona kuna crew kubwa sana ambayo ilikuwa inakusupport pale. Una promise nini na kuelekea katika Miss Zone kwa maana ya kanda maalum ya Dar es Salaam?
Mimi nawaahidi mashabiki zangu mabadiliko. Kilichotokea leo au hii nafasi niliyoipata leo, ninaamini kwamba kutakuwa na mabadiliko makubwa sana katika mashindano yangu mengine. Hilo tu ndio ninaloahidi.
Pengine sisi aga hatufahamu pale mkiwa kwenye stage pale mnapotembea vile miondoko yenu pale na nini. Kuna ugumu gani ama kuna uwepesi gani ambao nyaga mnaupata pale mkiwa kwenye stage yenyewe? Unaweza ukashare ile moment ambayo wenyewe mnaga mnaipata. Kuna vile sisi ambao tunatazama pale kuna kitu tunakifeel. Kwa nini nyaga inakuwaje?
Ugumu unategemea. Ugumu wa kutembea sio sana, kwa sababu kama mtu unafanya kitu una enjoy, unakuwa unafanya kitu yani unajiona ni kama unafanya kitu fulani enjoyable leisure. So like kwa ugumu siwezi nikasema kwamba kuna ugumu sana. Labda changamoto zinazokuwa sana sana ni changamoto za stage. Unakuta stage haiko vizuri, kwa hiyo unakuwa unashindwa jinsi ya kujiachia vizuri na kutembea. Kwa mfano hata stage ya leo ilikuwa ni hiyo changamoto kidogo, ndo hivyo.
Lolote ile ambalo natamani labda waambie saa rafiki zako, ndugu zako, Watanzania wote kwa ujumla, una lipi la kuzungumza nao?
La kuambia kwanza, naomba support yao sana. Ninaomba support yao, bado nawahitaji, bado nina mengi ya kufanya, bado nina mashindano mengi ambayo ninatarajia kuingia. Support yao ndio ninachokihitaji sana.
Kesho kutwa tutakuona nawe kwenye Bongo Movie kama vile Wema Sepetu, kwa sababu alishakuwa Miss na akahamia kwenye Bongo Movie, na wewe au utakuona sehemu gani?
Bongo Movie hujakosa.
Bongo Movie ni msanii gani ambaye unampenda?
Msanii wa Bongo Movie. Mimi nampenda Wema Sepetu.
Wema Sepetu.
Ya, na wengine wengine.
Shukrani sana kwa wakati wako.
Asante.
Okay, poa poa.